Bwana, karibuni sana katika kipindi cha kimichezo cha Home Sports ambacho kinapatikana katika channel zetu za kimitandao ya kijamii ikiwa Facebook, Instagram, YouTube pamoja na Twitter. Hii ni CMB Bright TV kutoka hapa Dar es Salaam. Lakini hii leo tunakutana na wanamichezo wenzetu ambao tutakuwa nao hapa kwa dakika 30 nzima ambao ni nusu saa kuzungumzia mambo mengi mengi ya kimichezo na takribani dakika 30 tutakuwa tumepata mengi kuelekea katika michezo ya leo na michezo ambayo inafuata na michezo iliyopita. Hii leo niko na mashabiki wa Simba Sports Club ambao wao wamekuja kuzungumzia timu yao. Watazungumza mengi lakini pia watatoa tambo zao nyingi kuelekea mchezo wa leo na michezo inayofuata. Bwana, karibuni sana wageni.
Asante sana, asante sana.
Ya, karibuni sana na hii ni CMB Bright kutoka hapa hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo hii leo tuko pamoja nani kwa kuzungumzia michezo ambayo iko mbele yetu, kwa sababu leo NBC Premier League inaendelea kwa michezo kadha kadha. Kuna michezo kama minne ambayo itachezwa leo kuanzia saa 8 na kuendelea. Lakini pia Simba Sports Club wapo uwanjani Morogoro, Jamhuri, lakini pia ni katika mwendelezo wa NBC Premier League.
Jamhuri.
Lakini katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, da Young Africans wao wako juu pale ambao wakifuatiwa na Azam, lakini Simba Sports nini ni nafasi ya tatu. Kwa hiyo tunalizungumzia hilo. Kwanza kabisa tunapenda kufahamiana.
Okay.
Ndugu yetu, jina lako
Naitwa Asman Mohamed aka Ochu.
na mzee?
Mimi naitwa Mbulwa Anset AK Mjomba.
Okay.
Ahmed Juma almaarufu kama Medi.
Bwana, karibuni sana hapa CMB Bright ambapo tuko moja kwa moja na tunazungumza na kupeperusha michezo kwa vile ambavyo inatakiwa. Hii leo Simba Sports Club watakuwa ni wenyeji katika dimba la Jamhuri hapo Morogoro, ambapo wao watakaribisha Tanzania Prisons, ambao mechi ya Tanzania Prisons na Simba haijawahi kuwa nyepesi ambavyo watu wanaweza kufikiria. Wao wanasema pila lao ni pila gwaride, na leo lazima Simba alale pale Morogoro Jamhuri. Kwa upande wako ulikuwa unaonaje, ni kweli Simba atalala au ataibuka na matokeo?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukanisha mpaka muda huu. Ni mechi ni ngumu, mechi ni ngumu kwa sababu ukiangalia Prison kwa baadhi ya game za pita 3-4 wamepata matokeo, na huwa siku zote mechi ya Prison na Simba ni ngumu. Japokuwa siku zote kuna kauli wanasema mtoto ni mtoto, inakuwa ni ngumu, huwa anapata matokeo. Naenda kucheza mechi ya leo kwa sababu nahitaji ubingwa msimu, nahitaji ubingwa, na nikiangalia ubingwa ni marathon. Ubingwa ni marathon.
Lakini mwenzako tayari anakuongoza kwa pointi 4 pale juu.
Ni sahihi, kumbuka na viporo. Na viporo, na anaweza akalose, akadraw, akafungwa kwa sababu bado mechi zinaendelea.
Azam naye bado yuko moto vile vile.
Katika timu ambao sina stress nazo, sio leo wala msimu yote, katika battle gombea ubingwa anajaribugi na hawezi, Azam ni mmoja wapo. Mimi sasa hivi ninachokiangalia, nikiangalia aina ya game zilizobaki na aina ya coach changu performance ninayoipata, kwamba naamini kwamba msimu huu unakuwa bingwa.
Lakini mashabiki wa Simba wengi wamekuwa wakilalamika kwamba Simba wamekuwa wanacheza mpira lakini si kwa kiwango kile ambacho kufanania na wapinzani wenu wa jadi ambao wamekuwa wakicheza mpira mkubwa sana.
Kumbuka kuna kitu kimoja, nimefanya mabadiliko ya kocha frequency time mfululizo, nimeingiza maingizo mapya, sawa, kuna combine, lazima tupeane muda. Lakini nikiangalia timu yangu sasa hivi, nilikuwa na mechi juzi ya kugombea nafasi ya kucheza robo finali ya klabu bingwa. Nadhani ile stage kwangu hainaga pressure, ila nilienda nikacheza game, umeiona game, timu imepossess, timu imecheza, wachezaji wanaonekana wana possess mpira, ila tatizo ni moja tu ambalo ni dogo. Ukiniambia Simba ni mbovu nakataa. Simba na tatizo moja tu, the striker force. Lakini naamini kuna dirisha linakuja la uchaguzi.
Sasa kwa nini Simba walilazimika kumwacha Jean Baleke wakati bado walikuwa na tatizo la changamoto katika safu ya ushambuliaji?
Okay, ni vizuri sana kuniambia kwa nini Jean Baleke. Unajua katika timu kuna benchi la ufundi, kuna viongozi. Huwezi jua kwamba waliona nini. Inawezekana kwamba offer ambazo Baleke alikuwa anazitoa kwenye klabu zilifika mahali zilikuwa end up kwao. Wakaona waangalie waingie sokoni, waangalie chaguo lingine ambalo linaweza likaweka pale. Hata Ulaya kuna Cristiano Ronaldo, kina Messi tumeona walicheza kwa mfano wametolewa sehemu nyingine wameleta mastriker wengine.
Ya, lakini katika NBC Premier League kwa consistency ya Simba kwa kipindi cha hivi karibuni imekuwa ni dakika za jioni sana Simba ndo anapata matokeo. Changamoto kubwa zaidi ni nini hasa ambayo inalazimu Simba kupata matokeo katika dakika za jioni?
Mara nyingi
Naam, ndugu yetu.
Mpira ni dakika 90 na mwalimu anakuwa na game plan yake, anakuja dakika 15 za mwanzo anataka nini, dakika 15 za pili na dakika 15 za tatu. The same pia kipindi cha pili anakuja hivyo hivyo, anakuwa anagawanya mchezo wake. Inategemea timu imefunguka kwa wakati gani, mwanya umeupata wakati gani, na Ikumbukwe mwalimu Benchika alisema huu ni msimu wangu wa kwanza, kwa hiyo nitatumia miezi 6 kuzisoma timu za vilabu vya Tanzania the wanavyocheza na pia kusoma mazingira wanavyocheza. Na utaona mwalimu Benchika anapata idadi kubwa sana magoli kipindi cha pili, na hiyo ni kutokana kwamba ubora wake wa kusoma mpinzani upo kwa kiwango gani na ubora wake wa kutengeneza mbinu katika kucheza na ule mpinzani upo kwa kiwango gani. So kupata magoli dakika za mwishoni pia inatokea, na ndio maana mpira ukaambiwa ni dakika 90, hujaambiwa mpira ni dakika ya kwanza.
Lakini huyo huyo mwalimu Benchika mpaka leo bado hajawa na first 11 ambayo tofauti na timu zingine zote. Timu zote zinakuwa na kikosi cha kwanza na kuna substitution ambayo unajua lazima zitafanyika, lakini mpaka leo mwalimu Benchika hana chaguo la kwanza kuanzia goalkeeping mpaka striker and force. Ni changamoto za kiuchezaji au ni kujituma kwa wachezaji katika uwanja wa mazoezi?
Na siamini kwamba mwalimu Benchika hana first 11 kama watu jinsi wanavyozungumza. Kuna idadi kubwa ya wachezaji ambao wanajulikana, hawa wanajulikana hii ni first 11, isipokuwa ni utashi wa watu. Ni ubora wa mwalimu katika kuweza kutengeneza timu ushindani, lazima ufanye rotation. Mwalimu hajaja kwa maagizo, that's why ndio maana anaweza akamuingiza fulani akamfanyia kazi, akamuingiza fulani akamfanyia kazi. Matakwa ya kutaka kwamba kuwe na watu fulani wanayecheza, mwalimu hayupo huko. Mwalimu anatengeneza kitu ili kusudi mwisho wa dirisha akikuondoa, akileta mtu mwingine, kuwe kuna reason za kukupunguza. If kama anaingiza watu 11 kila siku na sababu watu watatu, mwisho wa dirisha anawapunguza watu wengine wa kazi gani wakati hajawapa nafasi? Last time na previous time hapa tulikuwa tunalalamika mwalimu aliyopita alikuwa na first 11 yake hiyo hiyo, afanye rotation. Leo anafanya huyu, juzi Balua amecheza, juzi mechi ya Champions League tumemwona Chasambi kacheza. Tunahitaji kitu gani tena zaidi hicho?
Na amescore.
Tumemwona Salim akicheza, akicheza Ayubu, akicheza nani and so on, watu wanacheza kibao. Na mechi ya mwisho tunakumbuka alifanya sabu ambayo haijawahi kufikiriwa katika ardhi ya Tanzania. Amewatoa watu wa mbele, ameongeza akina mabeki kama Duchu, ameongeza watu wengine. Kwa hiyo hivi vitu watu wanakuja wanakaa leo wanazungumza kwamba mwalimu ana first 11, ana first 11. Ni matakwa ya watu ambaye mwalimu Benchika hawezi kuishi katika matakwa ya watu. Mwalimu Benchika anaishi katika taaluma yake na lazima taaluma ifanye kazi. Ndio maana utaangalia kwamba mpaka dakika hii Simba haijaruhusu magoli mengi tangu mwalimu Benchika aje.
Lakini takriban mechi kadhaa tumemkosa kumwona William Somba Onana ambaye hii leo amejumuishwa na kikosi katika safari ya kwenda hapo Morogoro Jamhuri.
Yeah.
Nini tutegemee? Je, mwalimu atampa nafasi ya moja kwa moja William Somba Onana katika mchezo wa leo au watalazimika kusubiri waanze kwanza wale ambao wanacheza siku zote ili yeye kuja kutafuta fitness match?
Nashukuru mtangazaji kwa hilo swali uliloniuliza. Kwa kweli Willy Somba Onana aliumia mazoezini wakati tunaenda Kigoma kucheza mechi ya Mashujaa. Kutoka hapo alikuwa na injury na madokta walitoa tathmini kwamba huyu bana baada ya muda wiki 2 au wiki 3 atakuwa amefiti. Kwa hiyo sasa hivi Somba Onana yuko fiti na nategemea kumuona leo kama kocha atakuwa na dhamira ya kumpa nafasi ya kucheza, atacheza. Tutamuona leo na tusiwe na wasiwasi yoyote wana Simba.
Na kuhusu swala la Luis Jose Miquissone, lakini wengi wanasema kwamba huenda Luis Miquissone asiwe ni chaguo la mwalimu Benchika. Lakini ukiachilia mbali Luis Miquissone, kumekuwa kuna watu ambao tumekuwa tukiona wakipata nafasi ndogo sana katika kucheza, ikiwa kama Saleh Karabaka, yuko Chasambi, Ladack Chasambi, lakini pia yupo bwana mdogo Edwin Balua. Nini ambacho tunaweza tukakitarajia leo kuelekea mchezo wa Tanzania Prisons?
Mimi nafikiri haya ni maamuzi ya kocha mwenyewe atakavyoamua. Anaweza akamwanzisha Chasambi au anaweza akamwanzisha Luis Miquissone au akamwanzisha Chalabaka.
Nini ambacho siri kubwa ya mafanikio? Je, ni kujiandaa vizuri au kuna kitu chingine ambacho sisi hatukifahamu?
Kwanza karibu kwanza katika kocha ambaye alikuja na alikuwa na confidence sana kwamba anaweza kupata matokeo ni kocha Botswana, kwa sababu anakuja kucheza na Simba. Cha kwanza kuna kauli aliongea, alisema Simba ina wachezaji ambao umri umekwenda.
Umri umekwenda wazee.
Alafu ukiangalia yeye ana wachezaji vijana.
Yeah.
Sasa ile kauli ilitokea ikawauma hata wachezaji wenyewe wa Simba, iliwauma sana. Ila ni kitu ambacho nataka nikwambie kwamba walikuja wakapata matokeo na wakapindua meza na wakaweza kuondoka na ushindi kwa qualify. Siku zote mistake sio mistake, ila kurudia mistake ni mistake.
Yeah.
Kwamba tayari tulishakosea, hatuwezi kubali tena kukosea.
Kosea.
Alafu swali linatokea tena nyumbani, maana ile ilikuwa nyumbani, kwenye ardhi ya nyumbani.
Yeah.
Kwa psychology wachezaji wenyewe walishajitengenezea kwamba anayekuja alishatuadhibu. Je, anakujaje? Kwa hiyo ni ngumu sana kwamba hata mtoto pale nyumbani anapokuwa amekosea, Sawa, unampa second chance.
Ndio.
Kwa hiyo wachezaji wenyewe plus kocha plus benchi la ufundi na sisi mashabiki, wachambuzi, kila kitu walikuwa tayari wameshajenga wachezaji wa Simba psychology kwamba anakuja huyu jamaa na anapokuja anataka tena arudie alichokifanya.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sababu ukiangalia kundi la Simba kwa haraka haraka ilikuwa ni kwamba akipata zile pointi 3, sawa, alikuwa na pointi ngapi kama unakumbuka?
Kwa
Walikuwa na 29.
Alikuwa na pointi 9.
9.
Yeah.
Sawa eh? Sasa 9 alikuwa kwamba sisi hatuendi, anafanyaje?
Yeye anasonga.
Anakwenda. Yeah. Kwa hiyo ndio maana yule na kingine kumbuka katika ligi yetu Tanzania au katika klabu yetu Tanzania hapa klabu zetu kuna klabu ambazo zinasema watani jembe. Sawa, kwamba vile vile alivyokuja kuna upande pia ulimlisha sumu. Bana hawa jamani wa kawaida, ndio maana kuna kauli ilisema kama ni kisasi warudisheni hao.
Lakini zinavyosemekana kwamba mabwana walikuwa wanafanya mazoezi katika dimba la Avic Town.
Juzi nilimsikia rais wa TFF Bwana Karia alikataa hizo kauli akasema si kweli, lakini linawezekana kwa sababu hivi vitu sio sisi South Africa, Mamelodi Sundowns na wale Kaizer Chiefs, alipokuja mgeni kuna timu moja lazima ina nafasi kama hiyo. Na mimi nachokiona kitu kimoja kwamba inawezekana kwamba ndugu zetu waliopokea watazame mazingira, kwa sababu wao walisha qualify kwa hatua ile na walipata goli 4 huku msemaji wao akiwa amezimia. Lakini tunawakumbusha kwamba ninakwenda kucheza last season ya klabu bingwa, nimeenda kucheza na Aurora kama sikosei, nilikuwa sija qualify.
Yeah. Yeah.
Kaja hapa nikapiga goli 7. Kwa hiyo nakwenda kucheza na wale jamani, nilijua kabisa kwamba mimi kuingia robo finali ni stage ya kawaida.
Kawaida.
I'm looking for stage inayofuata. Mimi ninachokiangalia sasa hivi naangalia kwa nusu finali.
Yeah. Yeah.
Sawa, kusiangalie kwa robo finali. Robo finali ya ndugu zetu kwa sababu ni almost 25 years, miaka 25 hawajashiriki mashindano.
Yeah.
Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kigeni kwao.
Yeah. Mudi, kwa jinsi inavyosemekana kwamba mwamba Clatous Chota Chama, Saido Ntibazonkiza, lakini wapo pale nyota kadha wa kadha ambao wakina Baba Kalsa, wakina Pa Omar Jobe, Fredi Kubra, wao umri wao umekwenda, ni kwamba wao ni wachezaji wazee, na ndio maana kocha John Galaxy akasema kwamba Simba wanalazimika kufanya rotation kubwa ya kikosi kwa msimu ujao, yani wanatakiwa kuvunja nusu ya kikosi ili kupata wachezaji vijana. Ni kweli wachezaji wako ni wazee au kuna kitu ambacho wapenzi na mashabiki wa Simba bado hawajakijua kuhusiana na wachezaji wao?
Unadhani, unajua watu wanadhani kwamba Afrika unapata mchezaji tu kwa kubeba beba, kwa kuokota. Eji ya Clatous Chota Chama inazidi kukimbia. Ukisema Clatous Chota Chama ni kijana sana, utabakia peke yako, kwa sababu mambo aliyoyafanya Tanzania sio madogo, ameyafanya katika eji sahihi
Na amekuwa akiwavusha kila hatua ya robo finali.
na sio Clatous Chota Chama ameivusha Simba peke yake. Clatous Chota Chama amesaidia mpira wetu kwa ushindani mpaka hapo ulipo, kwa sababu huwezi kuzungumza mafanikio ya vilabu huwezi kuzungumzia mafanikio ya ngazi za vilabu katika nchi yetu bila kuitaja Simba, na huwezi kuzungumza mafanikio ya Simba pasipo kumtaja Real Clatous Chota Chama.
Yeah. Yeah, sure. Yeah. Yeah.
Hivi vitu viwili lazima vieleweke. Na kwa kuwa Chama ametumia muda wake, basi eji yake imezidi kukimbia katika hichi hichi ambacho watu wanakisema leo, Chama eji imekimbia. Simba haitakaa ibakie na wachezaji eji ambaye imekimbia kila siku, watakuwa wanachanganya.
Yeah.
Ndio maana leo unaona kuna kina Barua wadogo, unaona kina Chasambi wadogo, unaona kuna watu wengine wanazidi kusajiliwa wadogo, akina Duchu wanavumiliwa wakiwa wadogo. Mwalimu anajua kabisa anahitaji damu changa, lakini lazima nichukue wachezaji ambao wako matured, na wachezaji ambao wako matured asilimia kubwa utawapata ambaye tayari age imekimbia.
Yeah.
So to me, wachezaji wapo age ambaye imekimbia, mabadiliko yanahitajika, lakini swala la benchi la ufundi. Hichi kipindi wana Simba hatupo kwa sababu ya kuzungumzia age ya mchezaji, kiwango cha fulani, tupo kwa sababu ya kuleta umoja, timu yetu izidi kupata mafanikio. Hichi ndio kipindi ambacho tunakihitaji wana Simba. Ikifika kipindi cha sajili, tutaangalia nini mwalimu anachokizungumza na kipi ambacho kimeonekana.
Baada ya Clatous Chota Chama kuwa ameonyesha kiwango bora sana katika mechi ya John Galaxy pale Benjamin Mkapa, wengi waliweka bato kati ya Clatous Chota Chama dhidi ya Pacome Zouzoua, lakini kila mtu akawa anazungumzia wa kwake, huyu atasema Clatous Chota Chama bora, lakini pia wananchi nao wanasema kwamba Pacome Zouzoua ni bora zaidi ya Clatous Chota Chama. Lakini kukawa kuna mjadala kwamba Clatous Chota Chama amekuwa ni mchezaji wa muda mrefu sasa katika ligi kuu Tanzania bara, lakini pia amekuwa kwa msaada mkubwa sana kwa Simba kila inapoelekea katika swala la kufuzu katika hatua ya Simba, especially katika masuala ya kufanikiwa kwenda katika hatua ya robo finali.
Katika mafanikio yote ya Simba.
Lakini matarajio ya wana Simba ni kwamba safari hii wanataka kwenda katika hatua ya semi final.
Yes.
Je, kwa mwendelezo huu ambao Simba wamekuwa wakionyesha katika mechi za Premier na Champions League, ni kweli tutaiona Simba ikielekea katika hatua ya semifinal?
Chama na Zouzoua, Chama ni bora kuliko Zouzoua. Alafu wanacheza nafasi mbili tofauti.
Kwanza hapo hapo, kwa nini unataka kuniambia kwamba Chama ni bora kuliko Zouzoua?
Chama anacheza namba 10, Zouzoua anacheza namba 8. Sasa ni vitu viwili tofauti. Zouzoua, Chama ni mshambuliaji na Chama anaweza akabadilisha matokeo muda wowote. Zouzoua anataka afanye vitu vya vile vya kama tunasema zamani kulikuwa na mchezo mmoja anaitwa Mao Mkami, alikuwa anaitwa ball dancer.
Yeah.
Sasa yule anacheza mchezo wa ball dancer. Ball dancer katika kutafuta matokeo huwezi kupata kwa uchezaji ule anaofanya nani Zouzoua. Ila Chama ana fight, anashambulia na anaweza akapita katikati ya mabeki na akatoa assist au yeye mwenyewe akafungwa. Ndio tofauti uliopo kati ya Zouzoua na Chama.
To me kati ya hao watu wawili kuna kila mtu ana play style yake anaicheza na hii haiepukiki na ndivyo jinsi ilivyo.
Yeah.
Kosa ni moja tu ambalo mimi nashindwa kuelewa watu wanababaika nini. Kila msimu hii misimu kadhaa watu ambao wanaangalia mpira, hakuna msimu ambaye azungumzwi Clatous Chota Chama kulinganishwa na kina Feitoto, kulinganishwa na kina
Yeah.
Na Kalinyo.
nani, na kila mwaka hakuna msimu ambaye Chama akaacha kuwafurahisha mashabiki wote, iwe mshabiki wa timu pinzani, iwe mshabiki wa Simba. Sasa issue inakuja mwaka mmoja, huyu Chama amesha prove kila kitu. Chama hadaiwi kitu chochote.
Yeah, of course.
If kama Chama angesema mimi na staafu mpira, hakuna cha kumdai Chama.
Yeah.
Lakini leo ukisema Pacome aseme na staafu, watu tutasema kwamba mbona ndo alikuwa anaanza. Kwa hiyo kuna level tofauti kati ya Clatous Chota Chama na Pacome. Pacome anaanza, lakini Chama anamaliza. Na ndio maana hapo unazungumza kwamba Chama eji yake inakimbia, na sikukatalii kwamba Chama eji inakimbia. Huwezi kuniambia kwamba Pacome eji yake inakimbia. Bado ndo kipindi anatafuta riziki katika mpira.
Lakini nimewasikia mashabiki wengi wa Simba wakiwa wanasema kwamba kila mwisho wa msimu na dirisha kubwa la usajili linapokuwa limefunguliwa, Chama ndo mchezaji pekee ambaye amekuwa akisajiliwa na Yanga lakini anacheza Simba. Hilo lina ukweli gani?
Kila siku katika media inaonekana na tayari kuna clip tofauti tofauti zinazungumza, wanakaa wanazungumza wao. Hiyo ipo wazi sana kwamba ni mchezaji mkubwa, wanasema hakuna timu mchezaji timu yoyote Tanzania inaweza kumkataa Clatous Chota Chama. Lakini kizuri Simba huwezi ukakuta kwamba wanasema mchezaji wa upande wenu sisi kuna hatuwezi hawezi kukataliwa na sehemu yoyote katika vilabu vyetu sisi. Na hii inamaanisha kwamba ubora wa Chama. Yaani ubora wa Chama unakuja kwa ushahidi wa matamko wao, lakini ubora wa Chama unaonekana kwenye pichi kila siku.
Yeah.
To me Chama bado ataendelea kuwa jaribio, yani ndo kama testa ya jaribio kwa mchezaji yoyote anayekuja katika nchi.
Okay.
Yes.
Na kila siku ukifika wakati wa usajili, hata dirisha dogo hapa Chama anasajiliwa Yanga kwa maneno, lakini kwa uhalisia anacheza Simba.
Lakini anakuwa anacheza Simba.
Na sijawahi kusikia Pacome Zouzoua anaambiwa bwana anasajiliwa Simba hata mwaka mmoja tangu alianze kucheza mpira. Lakini Chama ndo wanamsajili kila siku Yanga, na Yanga hawapati usajili wao unakuwa hewa kila siku. Utasikia hata dirisha kubwa linalokuja utasikia Chama anasajiliwa Yanga hivyo hivyo, lakini anacheza Simba na mchezaji halali wa Simba.
Lakini katika habari za mitandao mingi ya kijamii imekuwa ikiripoti kwamba Feisal Salum Abdallah, huenda Feisal Zanzibar Finest akaja kuchukua nafasi ya Saido Ntibazonkiza. Je, hili jambo lina ukweli gani kwa Simba?
Unajua kinachoongelewa kinawezekana au kisiwezekana. Ila kwa mimi kama fans wa Simba namkaribisha sana Msimbazi.
Yeah. Mzee.
Na ukisikia msafara wa mamba ujue na kenge nao wamo.
Lakini kumekuwa pia kuna habari ambazo zimekuwa zikiripoti ya kwamba Fiston Kalala Mayele ameomba kuvunja mkataba katika klabu yake ya Pyramid kule nchini Misri, lakini pia inaripotiwa na vyombo vya habari tofauti tofauti hapa Tanzania kwamba huenda akaja kuonekana katika viunga vya Simba Sports Club kwa msimu wa dirisha kubwa. Mudi, lina ukweli gani hili jambo?
Siku zote mwenyekiti wa Simba Murtaza Mangungu anasema kwamba taarifa rasmi ya Simba Sports Club itapatikanika katika peji ya Simba Sports Club.
Up.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo kama itakuwa hivyo tutaipata katika peji ya Simba Sports Club. Hizi habari za watu wengine ndio wao wanaoongea mambo ya ovyo ovyo. Kwa hiyo sasa kama tutadiriki na sisi kukimbilia katika peji za watu wanaongea maneno ya ovyo, basi na sisi tutakuwa tunafeli.
Labda niongezee tu kwa Bwana Mudi bana. Unajua iko hivi kwamba sisi kama club, Simba ni club kubwa.
Yeah. Yeah.
Sawa? Na kitu ambacho tunaangalia the best player. Sawa? Kama mchezaji ni mzuri, amesajilika klabuni, scout zimekaa zimemuelewa, aje tunafanya kazi.
Yeah.
Ile ni ajira.
Lakini unavyotaka kumwingiza Festo Kalala Mayele katika kikosi chako, ujue kwamba pale ulipo una strikers wawili ambao ni Pa Omar Jobe na Kubra Fred Michael. Kwa hiyo ni nani ambaye italazimu kumwacha ili kumwingiza Kalala Mayele?
Ripoti ya mwalimu ndio itakayeamua.
Okay, lakini
Yes.
Au ulikuwa unataka tufanye maamuzi sisi kwa muonekano wa klabu unavyoona?
nyinyi pia ni wanachama, mnaweza mkafanya lolote.
Sisi mwanachama na sehemu
Mwanachama ana sehemu yake,
Yeah.
yake.
mwanachama, kocha ana
Unaweza kuongea lakini maamuzi ni ya kocha.
Kocha na hali yake na sehemu yake.
yes, mwekezaji ana sehemu yake.
Yeah, sure. Lakini pia imekuwa kuna mijadala kadha wa kadha ambayo imekuwa ikizungumzia performance ya hizi timu mbili, kwa sababu Young Africans imekuwa ni timu ya kwanza kuqualify katika hatua ya quarter final kwa this season, lakini pia hatujawaona miaka mingi Yanga wakiingia katika hatua hii, hata hatua ya makundi, lakini leo wao ndio wamekuwa wa kwanza kufuzu katika hatua ya nusu finali na
Labda msaidie kitu kimoja. Sio klabu ya kwanza kuqualify.
kwa hapa Tanzania.
Kwa hapa mechi yao ilikuwa ya mapema.
Lakini ndio kwa hapa Tanzania.
Ni sahihi, lakini ina maana kwamba ningecheza mimi kabla yeye, ningekuwa mimi wa kwanza kuingia. Sawa.
Mudi, Yanga wamekuwa na performance bora sana katika michuano ya CAF. Ni tofauti kulinganisha na Simba, lakini pia Simba wamekuwa wakipata matokeo mazuri, si performance bora lakini matokeo mazuri na ushindi wa mabao mengi.
Jurgen Klopp msimu anaenda kuchukua Champions League dhidi ya Spurs alisema kwamba Champions League is not about performance, it's all about scoring.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yes. Simba ameshavuka. Simba kati anafungwa zile goli 5-5. Wakina Ibenge walisema kwamba timu yako inacheza, Simba inacheza vizuri sana, isipokuwa inafanya delay sana.
Yeah.
Inapiga sana pasi nyingi ambazo hazina faida.
Hazina faida. Yeah.
Watu wanataka kupiga mpira haraka watembee.
Ndio.
Simba kaisha toka huko. Simba sasa hivi yupo kujua anacheza mpira wa malengo gani. Ziangalie timu za Kiarabu. Kama umeangalia mechi vizuri ya Ahly na Medeama kipindi cha kwanza, unasema kabisa leo Medeama anapata matokeo.
Yeah.
Anakuja kipindi cha pili anacheza kidogo anapata matokeo, anakuachia wewe uwanja wako na possession zako.
Yeah.
Yes. Kwa hiyo mpira hata Simba sasa hivi tunapocheza, tunacheza mpira wa malengo. Tunakuja kipindi cha kwanza na mwalimu wetu Benchika, tunakuja kuna kusoma unachezaje. Mfano halisi mechi na ASEC. Kama watu wanataka kumsoma Benchika, kama watu wanataka kujifunza kitu kwa Benchika, waangalie mechi ya Simba na ASEC. Simba kipindi cha kwanza unasema Simba hatoki hapa. Inakuja kipindi cha pili unashika kichwa unasema Simba mwenyewe tu hii mechi.
Lakini matokeo si yamekuwa ya jioni.
Kwani matokeo dakika moja yanakuwa dakika ngapi?
Wengi wanasema wanataka kupata matokeo mapema ili kumaliza mchezo.
Mpira ni dakika 90 mpaka filimbi ya mwisho ndio matokeo yanaitwa.
Labda
Na mpira hauna matokeo ya
Yeah.
Bwana Mudi tumsaidie.
jioni.
Uwanjani achezi Simba mwenyewe. Kumbuka kila kocha anakuja na plani yake. Ndio maana Bwana Mudi akakwambia kwamba lazima msome mpinzani kaja wapi. Kwa anapo
Mpinzani utatumia muda mrefu kumsoma na dakika ya mwisho mechi itakuwa ngumu.
Ndio football hiyo, ndio football.
na mpira ni mchezo wa makosa.
Yeah.
Unapomsoma anapokosea ndio mwazibu. Ndio maana tunapomsoma tunamsachi dakika zote 90 akijiachia kama vile anapata matokeo.
Yeah.
Hata juzi kwa mfano juzi
Mfano mzuri kama mechi ya juzi.
Katika football, ngoja ngombe katikati.
Liverpool wamepata dakika 90 na wapata goli na Brighton.
Na mwalimu analia analalamika, anaenda kulalamika kwamba kwa nini umechezesha
Na kwenda
Ndio
mpaka dakika ya
kulalamika kwa nini
imeisha.
mwishoni.
umecheza
Lakini
Wakati mwingine lazima muangalie mpinzani wako, lazima muangalie mpinzani wako anakata moto muda gani, anabadilikaje, anamalizaje mchezo na anaanzaje.
yeah.
Na ndio maana unakuta kuna mechi nyingine ni kama Tyson akiingia na kupiga mwanzoni, mechi imeisha. Sio, umeelewa?
Yeah.
Kuna msimu wakati unaanza Liverpool alikuwa anaruhusu magoli, anatangulia kufungwa alafu mwanzoni lazima aruhusu goli.
Yeah. Ikiwa tunaendelea kwenye michezo lakini muda wetu umetutupa sana mkono, kwa hiyo tukiwa tunaagana agana sasa, nini matarajio ya mchezo wa leo kati ya Simba na Tanzania Prisons, Mudi?
Matazamio yangu ni kuiona Simba inashinda kwa siku, kwanza ni kupunguza gap na pia ni ile morali ya mechi waliotoka kucheza, pia ni umoja mkubwa uliopo baina ya wanasimba na pia ni kwenda kuionyesha, kwenda kuzindua uwanja wa Morogoro kama ndo uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo lazima ukaufanyie kitu. Na kama tulipopokelewa na Kama tulivyopokelewa na mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya wa Morogoro, na sisi tunaenda kumuonyesha asante kwa kutupokea, na yeye ndio zawadi yako kwa siku ya kwanza.
Wengi wanasema ni machinjioni pale. Wanasema pale ni machinjioni.
Yes, ninakumbuka kwamba sisi Simba tulishachukua ubingwa tukicheza katika uwanja ule, na ndio maana imekuwa rahisi Simba kwenda kuchagua uwanja ule, na hapa hakuna mvutano wote umesikia mitandaoni kwa wana Simba, wanachama na mashabiki. Ni sehemu sahihi kwenda kucheza.
Kwa hiyo Simba atashinda katika mechi ya leo.
No doubt Simba inshallah Mwenyezi Mungu atajalia leo anapata alama tatu na
Mburwa, Simba unatarajia nini watakuonesha katika mchezo wa leo?
Mimi kwa mchezo wa leo matarajio yangu ni ushindi.
Ikitokea ukafungwa?
Ikitokea ukashinda ni moja kati ya mchezo. Michezo ya matokeo matatu: kushinda, kufungwa na draw.
Yeah. Yeah.
Ikitokea kama ikitokea hiyo itakuwa bahati mbaya, yani nimefungwa.
au bila mezani.
Lakini mimi kwa uhalisia timu yangu naiamini, na mimi nasema naomba dua zote kwa Mwenyezi Mungu atujalie ushindi, tupate ushindi mzuri, na wapenzi wote wa Simba tuwe kitu kimoja kama tulivyo nani yetu inavyozungumza kwamba Simba nguvu moja, na sisi tunatakiwa tuwe nguvu moja ili tuweze kuipatia timu yetu ushindi, tuondoe tofauti zilizopo kati yetu na hizo timu zingine.
Okay, na Ochu.
Na
Simba leo wanatupa karata yao kwenye dimba la Morogoro, katika dimba la Jamhuri, ambapo Simba kuna hatihati ya kushinda au kupoteza mchezo, kwa sababu Tanzania Prisons si timu rahisi kama vile mnafikiria.
uwanja wetu wa nyumbani.
Nini matarajio yako kuelekea mchezo wa leo?
Nataka champion, nataka ubingwa. Na ubingwa ni marathon. Kipigo tu.
Okay. Mpenzi mtazamaji wa CMB Bright TV, hii ni michezo na hichi ni kipindi cha michezo ambacho kimetukutanisha na wanamichezo. Lakini hawa ni mashabiki wa Simba Sports Club ambao wameongea mambo mengi sana kuelekea katika mchezo wa leo, lakini see you next later. Usikae mbali na YouTube channel yetu. Usisahau kusubscribe, lakini usisahau kushare na kulike pia. Comment yako ni muhimu sana. Pamoja.